Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Sasa kwa nini watu wanamfananisha Feisal na Chama?
Feisal level nyingine. Fei yuko juu sana. Yaani mimi sipendaki kumzungumzia Fei kwa sababu ukimzungumzia Feisal kiwango chake ni lazima uwe na taaluma kweli kweli ya soka, ambayo mimi na taaluma ya soka, lakini sijafika level ya kumzungumzia mtu kama Feisal Salum Fei Toto, kwa sababu kiwango chake nitabaki kukiheshimu na nitaendelea kumheshimu kwa sababu hakuna mchezaji Tanzania kiungo ambaye ana uwezo mkubwa kama Feisal Salum Fei Toto. Ni level nyingine.
Naweza kumfananisha labda na Mzamiru Yassin, naye ni kiungo, si kiungo?
Mzamiru mchezaji bwana. Yeye ni mchezaji tu, lakini hajafikia level ya kwanza kuzungumzwa. Yani mimi nimzungumzie Mzamiru nitakuwa kidogo najishushia taaluma yangu ya soka, kwa sababu ni tumchukulie kama mchezaji basi, ni mchezaji wa mpira, lakini hana sifa ya kusema mpaka tuanze kumchambua namna ya uchezaji wake, kwa sababu anacheza lakini anacheza kiwango cha chini sana. Yani mpaka anaonekana Mzamiru Simba ni kwa sababu amekosa viungo, viungo hawana.
Viungo kama viungo wako ambao pale kuna Aucho, Shua Boy, Babu Kaji, huwezi kuwafananisha lenki yao na kina Putin labda kina Mzamiru, Chama, watu kama hao.
Hapana. Simba wana viungo wao na wana wachezaji wao. Yanga wana viungo wao na wana wachezaji wao. Yani Yanga unaweza ukatengeneza timu mbili ambao sasa hivi si umeona tuko juu pale. Azam ana pointi 29, si ndio? Simba ana pointi 28. Yanga unaweza ukaigawa mara mbili. Sawa? Ikaanza ligi leo mzunguko wa pili, itamaliza nafasi ya pili. Yani Yanga ile ukigawa katikati, yani tunaweka viungo kwa upande wa viungo, Mauya atacheza na Shua Boy, alafu Aucho atacheza na Bangala, si ndio? Tuanze ligi mwanzo. Hii Yanga iendelee huku na hii tunaoigawa ianze upya. Hiyo Yanga itagawa Shua Boy itakuja kushika nafasi ya pili leo. Hakuna timu itaweza kufikia kwa sababu Yanga level yake iko juu sana. Mechi 48 jamani, hatujapoteza mchezo, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Mechi 7 mfululizo sijafungwa na mpinzani wangu. Mfululizo. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na watu wengi sana wanatamani kucheza kama Yanga. Watu wengi sana wanapenda kuifunga Yanga. Lakini mipango ya kuifunga Yanga ni rahisi. Kusema na kwenda kucheza na Yanga tunakwenda kumfunga Yanga ni rahisi. Lakini kuifunga Yanga ndani ya dakika 90 ni jambo zito sana. Sioni timu ya kuja kuifunga Yanga.
Dodoma Jiji ile mechi yani Dodoma Jiji kule nyuma kidogo alipania kweli dakika za kwanza, mwisho wa siku akapotea. Ndio maana watu wakasema oh, Tigo Pesa sijui nini mmewapa hela mambo kibao.
Mara nyingi nitatoa mfano kwenye mechi za Simba. Napenda sana kuwazungumza Simba. Ukiangalia hata Simba anapoanza kucheza na Yanga katika hizi mechi labda mbili za mwisho, mara nyingi Simba ndo anakuwa anaonekana kama mwanzo anakuwa hai zaidi. Mechi mbili mfululizo aitangulia za nyuma tatu, of course mbili zile Yanga ya jamii Simba alianza kupata bao, si ndio? Mwanzo Yanga akasawazisha, Yanga akapata bao la pili. Na mechi nyingine hapa juzi kati ya ligi Simba alicheza mpira mkubwa akaanza kupata bao, Yanga akaja kusawazisha. Hata Dodoma Jiji anapocheza na Yanga anaanza vizuri sana, lakini kuna muda tu lazima akate moto kwa sababu ya ile high quality ya wachezaji wa Yanga. Uwezo ni uko mkubwa sana wachezaji wa Yanga, ndio maana timu nyingi zinashindwa sana sana kipindi cha pili. Yanga wanaanza na kasi ile ile, wanamaliza na kasi ile ile. Timu zingine zinaanza na kasi, lakini kuna muda upepo unakata. Kwa mfano kama Simba, uzee wa wachezaji wao wengi wa umri mkubwa. Mtu kama Onyango ni mzee, mtu kama Aishi Manula sasa hivi umri umekwenda yule, mtu kama hata Onyango ana miaka 26.
Ana miaka 27 tu.
Mtu kama Kapombe mimi nimeanza kumuona zamani sana wakati mimi nasoma shule ya msingi, Kapombe anacheza ligi kuu. Mtu kama labda pale vijana Zimbwe kidogo, Zimbwe kidogo sio Zimbwe uko fresh, sio mkubwa sana. Ukija kuangalia viungo wao wengi umri umekwenda. Yes. Putin yule mnamwona, mnasema Putin yule Kanuti yule sio mtoto mdogo, yule mzee yule. Sema mwili wake unambeba tu aonekane kama bado, lakini ni mtu ambaye umri umekwenda sana. Hata Chama anamalizia mpira. Yes.
Maji ya jioni.
Maji ya jioni sana. Mtu kama John Bocco anamalizia mpira. Kwa umri wa wachezaji wa Simba Ndo unakwenda kuwamaliza sana. Yaani unawaua sana. Watu kama kina Inonga hawezi akazuia dakika 90 anacheza na mtu kama Mayele mwenye miaka 22.
Kuna haja ya dirisha dogo Simba kufanya baadhi ya usajili ambazo maingizo mapya ambavyo yatasaidia timu kufanya vizuri.
Unaweza ukasema wasajili lakini hela hawana, ndo changamoto. Kama watasajili ni timu nzima. Yaani pale wote wanaondoka wale, abaki Zimbwe. Zimbwe Junior labda na Manula na nani mwingine pale, huyu mchezaji gani? Sema siwajui jui vizuri wachezaji wa Simba, lakini mimi namuona tu Manula na Zimbwe Junior ndo wabaki pale. Timu nzima inacheza kawaida.
Djigui Diarra anarudi tena katika nafasi yake. Vipi ule mpango wa clean sheet utaendelea ili labda kuchukua tena kutetea ile golikipa bora?
Of course atachukua kwa sababu Yanga msimu ujao, mzunguko wa pili, Yanga atacheza mechi nyingi akiwa nyumbani.
Maana Aishi Kamzidi.
Tofauti na mzunguko wa kwanza ambao tumecheza mechi nyingi tukiwa away. Kwa hiyo kuruhusu goli away ni rahisi zaidi kuliko ukiwa home. Unajua kila kona ya uwanja, uwanja wako unakuwa unaujua, ufanyaji unakuwa unajua. Lakini ukiwa mkoani ni ngumu sana kuweza kuzuia kwa sababu ule uwanja unakuwa mfinyu, kwa lolote linaweza katokea. Mpira umepigwa, umemgonga beki, unaingia wavuni. Amefungwa goli kama hilo dhidi ya Polisi, yule nani Diarra. Kwa hiyo hapa unakuwa na nafasi pana ya kuweza kufanya marking kuliko ukiwa mkoani. Kwa hiyo nadhani tukiwa nyumbani tutaenjoy zaidi mpira na kipa bora. Leo nazungumza mwishoni wa msimu, kipa bora atatoka Young Africans, mfungaji bora atakuwa ni Fiston Mayele, atafunga magoli.
Sio Sister Sabilo wewe.
Mfungaji bora atakuwa ni Fiston Kalala Mayele, atafunga magoli 23 msimu huu. Kwa hiyo
Nitamtafuta huyu kabla ya ligi kuisha. Aloko nikimbie. Umesema?
mimi nakwambia kipa bora atakuwa Djigui Diarra, na mfungaji bora atakuwa Fiston Kalala Mayele ambaye atafunga magoli 23 msimu huu. Kwa hiyo mimi naelewa na najua huwa naongea kama kawaida, lakini mwisho wa siku kuna watu wanakuja kuniona mimi kama mchawi. Mayele atamaliza na goli 23, Djigui Diarra atakuwa ndo kinara wa clean sheet pale Yanga.
Nikushukuru sana. Neno la mwisho kwa mashabiki wenzio wa Yanga. Shika.
Mashabiki wa Yanga ni kwamba ukimuona Simba kileleni ujue ameenda kufanya usafi, lakini baada ya kufanya usafi anaondoka. Mimi najua sisi ni mamba, lakini makenge ni wengi sana kwenye ligi yetu. Tutaenda nao na tutaishi nao.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.